Salome Michael ni miongoni mwa manusura wa maporomoko ya tope yaliyotikisa mji wa Katesh. Anasema yeye alinusurika baada ya kushika mti na kupotezana na mumewe na watoto wake na kupewa taarifa zao baadaye akiwa anatibiwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara.
Saa 12 asubuhi nilimsikia mume wangu akiamka akiwa anataka kutoka nje. Nilikuwa nimelala na mtoto wangu mdogo anaitwa Glory. Nilikuwa pia na mgeni anaitwa Emiliana. Alala na mtoto wangu wa kike anaitwa Grace sebuleni. Baada ya hapo sikusikia chochote zaidi ya mgurumo mkubwa, nikasikia jiwe limepasuka. Basi nikaona uji mzito. Mume wangu alipiga tu kelele mara moja. Nikawa nimeingia tu ndani ya uji, sikujua kinachoendelea. Lakini nilikuwa nafahamu. Nilikuwa namuita tu Yesu kila dakika. Nilikuwa napitiwa na mawe makubwa, magogo. Nikapelekwa mbali kidogo na nyumbani. Nikashikilia mti mdogo sana. Ndio ukaniokoa. Mume wangu yuko Babati, anaendelea na matibabu, ila sina watoto. Sina kazi. Nyumba imesombwa yote na watoto hawapo. Mmoja nasikia amepatikana, lakini bado.
Pole sana. Na hali ya shemeji.
Nasikia amefanyia operesheni ndogo kwenye goti, anaendelea vizuri. Sijui. Namshukuru Mungu kuniacha nikiwa mzima. Najua na sababu kutuacha na mume wangu. Mali si kitu, ameniachia uhai, ana sababu. Maana nimemlilia kwamba bado sijafanya chochote, asinichukue. Mungu alikuwa mwaminifu. Sijavunjika na maumivu tu, wala mume wangu hajavunjika, ameumia goti, amefanyiwa operation ndogo.